Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, nawapa mkono wa pole Waislamu wote kwa kuondokewa na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu wa Islam, ishtadda bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam waj'uhu yawm alkhamis. Siku ya Alhamis, watukufu wa Islam, ndiyo siku ambayo maradhi ya Bwana Mtume Muhammad yalikuwa ni makubwa. Amezidiwa mtume wetu Muhammad na maradhi. Maradhi yake yamekuwa ni mazito, hajiwezi. Faqala atuni bikitabin aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abada. Bwana Mtume Muhammad alipoona maradhi yamemzidia, akawaambia waliokuwepo pale, nigaieni daftari, nigaieni karatasi pamoja na kalamu ili niwaandikie kitu. Hicho kitu kitawafanya nyinyi hamtopotea milele. Kwa tafsiri nzuri, hicho kitu kitawafanya nyinyi hamtoangamia milele. Hicho kitu kitawafanya nyinyi hamtokuwa na tafrika baina almuslimin, hamtokuwa na mgawanyiko baina ya Waislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'taswimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hivyo hamtofarikiana, hamtogawanyika, hicho kitu nikiwaandikia, kwa sababu Qur'ani hii mtaiacha, Qur'ani mtaitupa, leteni niwaandikie hichi kitu. Bwana Mtume Muhammad aliposema vile, fatanazau, la ilaha illa Allah, wakaanza kuleta nizaa bainahum, wakaanza kuleta mapingano. Kuna ambao walikuwa wanataka wampe Bwana Mtume Muhammad karatasi pamoja na kalamu ili awaandikie hicho kitu. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta karatasi, na kuna ambao walikuwa wanazuia watu ili wasimpe Bwana Mtume Muhammad kalamu pamoja na karatasi aandike hicho kitu. Kwa hiyo wakawa wanagombana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ibara nyingine, wakawa hawamtii Bwana Mtume Muhammad kwa kile alichowaamrisha. Wakafikia stage mmojawapo, khalifa wa pili Omar akasema ya kwamba msimpatie huyo, innahu ghalabahu alwaj', maradhi yamemwingia sana. Kwa kauli nyingine akasema innahu la yahjur, hakika Bwana Mtume anaongea siyo ya jua, yani anabobokwa. Maneno mazito haya kabisa. Yani Bwana Mtume Muhammad kwa maradhi yake afike steji abobokwe, azungumze mambo ambayo hayajui. Na wakati ni huyu huyu Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani aliyosema ya kwamba wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Bwana Mtume Muhammad hajizungumzii tu, kila anachokizungumza kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni wahi. Sasa mtu yupo katika maradhi, anaomba karatasi na kalamu awaandikie kitu ambacho hamtopotea milele daima, hamtogawanyika. Unasema innahu la yahjur, kwamba Bwana Mtume hajielewi anachokiongea, hakijui. Bwana Mtume Muhammad akakasirika sana, akawaambiaje? Akawaambia qumu anni la yambaghi indi tanazo, ondokeni, ondokeni hapa mbele yangu, sitaki haya tanazu hii, sitaki kuiona haya matatizo haya, mgawanyiko sitaki kuona, mapingano pingano, vurugu, fujo hizi sitaki nizione, ondokeni. La yambaghi indi tanazo. Bwana Mtume Muhammad akakasirika. Kwa hiyo baadhi ya watu pale walimpinga Bwana Mtume Muhammad. Nini maana ya kumpinga Bwana Mtume Muhammad? Kwa hiyo tafrika na mgawanyiko ulianza toka kipindi cha Mtume anataka kuiaga dunia. Watukufu wa Islamu, sasa angalia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasemaje? Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasema katika sura gani? Katika sura Al-Imran aya ya 132. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema wa atiu llaha warasula la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu Na mtume wa Mwenyezi Mungu, huenda Mwenyezi Mungu akawahurumia na mkapata rehema ya Mwenyezi Mungu. Aya nyingine inasemaje katika Suratu Nisa aya ya 70? Man yuti rasula faqad ataa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye atamtii bwana mtume wa Mwenyezi Mungu basi anamtii nani? Anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tafsiri nzuri, Bwana Mtume Muhammad alipoagiza karatasi na kalamu wawaandikie kitu, watu wakawa hawakumtii na wakampinga, ni kwamba wamempinga Bwana Mtume Muhammad, na mwenye kumpinga Bwana Mtume Muhammad amempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakampinga, matatizo yakaanza, watukufu Waislamu. Matatizo yakaanza pale, mgawanyiko baina ya Waislamu ndio huu mnaouona leo. Mgawanyiko, watu wakaanza kutukanana. Kuna ambao walibaki na Bwana Mtume Muhammad na Imamu Ali, na kuna ambao waliwafuata wale ambao walimpinga Bwana Mtume Muhammad. Ndio huu mgawanyiko mnaouona watukufu Waislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad toka kipindi kile alikuwa anapingwa katika amri zake. Hawa hawa maswahaba walikuwa wakimpinga Bwana Mtume Muhammad. Sasa iweje wewe leo ambaye umekuja ni shekhe, unabaligh, unamtangaza Bwana Mtume Muhammad, unatangaza maimamu, kwa nini watu wasikupinge? Bwana Mtume Muhammad alitukanwa, kwa nini wewe usitukanwe? Bwana Mtume Muhammad alipigwa vita, kwa nini wewe usipigwe vita? Bwana Mtume Muhammad alifanyiwa fitna, kwa nini wewe usifanyiwe fitna? Bwana Mtume Muhammad alitaka kuuliwa, kwa nini wewe usitake kuuliwa? Na siku zote nawapa nukta muhimu, ukitaka upate matatizo mazito, kuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtangaze Bwana Mtume Muhammad kwa ikhlas. Shekhe, utapata maadui wewe, hadi Waislamu wenzio watakupiga vita, ambao wanajiita Waislamu. Tena siku hizi unaona hivyo vita ambavyo vinatokea sasa hivi, unaviona baina ya Muislamu na Muislamu. Yaani huyu anasema la ilaha illa Allah na huyu anasema la ilaha illa Allah. Huyu anasema Muhammadur Rasulullah na huyu anasema Muhammadur Rasulullah. Wanapigana vita. Unamkuta Muislamu anamwambia Muislamu mwenzie anta kafir, wewe ni kafiri. Shekhe, umetolea wapi? Huyo ambao unamuita kafiri ni Shia. Shia huyo huyo anahiji kama unavyohiji wewe. Shia huyo huyo anaswali swala tano kama unavyoswali swala tano wewe. Shia huyo huyo ana Qur'ani hiyo hiyo Qur'ani yako wewe. Shia huyo huyo anatoa zaka kama unavyotoa zaka wewe. Shia huyo huyo anapiga maulidi kama unavyopiga maulidi wewe. Shia huyo huyo anaimba kasida nzuri za kupendeza kama unavyoimba wewe. Shia huyo huyo anafunga saumu ya Ramadhani kama unavyofunga wewe. Alafu unakuja unamuita kafir. Hivi uone kuna kamdudu kachafu haka ndio kanakuja katugawanyishe? Na ndio maana ukiwasoma vizuri Shia wanalingania alwahda, wahdatul islamiyya, la ilaha illa Allah, la shi'atan wala sunnatan. Shia ukimwangalia yeye fikra yake anataka ule umoja wa Kiislamu. Wa'tasimu bihablillahi jamia, Uislamu unyanyuke, hilo ndo ambalo analitaka Shia. Shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, msiache hii kamba. Hii kamba hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, msiache, shikamaneni nayo. Leo hii anakuja mdudu mchafu, anakuja kuwagombanisha baina ya Shia na Suni. Unamkuta Suni anakuja anamtusi Shia, anamwambia kafir. Kwa njia gani? Kwa dalili gani unamuita Shia kafir? Kwa hivyo mnaacha sasa kuupeleka Uislamu mbele, mpate development, mnaanza kupigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnachelewa, mtaenda mbele lini na mnagombana? Kwa hivyo Uislamu matatizo yalianza toka kipindi cha Mtume yupo kitandani, bali kabla ya Mtume aje humo matatizo yalikuwa yapo. Kwa hivyo usishangae wewe shekhe leo unamuhubiria, unamtangaza Bwana Mtume Muhammad kwa ikhlas, unayefanya tablighi, ukapata matatizo katika jamii, ukapata watu wanafiki, ukapata watu ambao wanakufanyia fitna, watu wakakuchukia ikawa hawakupendi. Usishangae, pigana na hizo fitna ili umtangaze Bwana Mtume Muhammad. Kwa Kwa sababu tambua, najua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alipigwa vita zaidi ya wewe. Kwa hivyo hapa ndipo tumefikia, watukufu wa Islamu. Matatizo yalianza toka kule, watu hawakumtii mtume wa Mwenyezi Mungu na hawakumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana tukafika hapa tulipofika, hata ikafikia marhala ya atafriqa baina almuslimin. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hili.